وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. جعلني الله وإياكم العباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. طبتم وطاب أتفكيش كضان سلام سلميني. قال يحيى ابن أبي كثير. Ndio maana wanasema wanazuoni, ukimsikia Allah azza wa jal anasema ya
Ayyuhalladhina amanu, nawe tega sikio lako, kwa sababu ima ni kheri unaamrishwa au ni shari unakatazwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum, zikingeni ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za watu wenu, nara, kutokana na moto mkubwa. Ai, maana yake muruhum bil khairi, waamrisheni watu wenu, familia zenu wafanye mambo ya kheri, na wakatazeni mambo ya shari. Waallimuhum waadibuhum, wapeni elimu, lakini kadhalika wafunzeni adabu. Kwa kupitia haya mtakuwa mmewakinga na adhabu ya moto. Kama ambavyo mtoto ataulizwa, je, alitekeleza wajibu wake kwa mzazi wake? Kadhalika mzazi ataulizwa, je, ametekeleza wajibu wake kwa mwanawe? Na wajibu mkubwa ulionao mzazi, antuallima waladaka wa tuaddiba, umpe maarifa mwanao, lakini kadhalika umfunze adabu. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote nyinyi ni wachunga na kila mchunga ataulizwa juu ya kile alichokichunga katika hii dunia. Arrajulu ra'in fi ahli wa mas'ulun an ra'iyati, mtu mwanamme yeye ni mchunga kwa familia yake na ataulizwa siku ya Kiyama majukumu yake ameyatekeleza kwa namna gani. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mwanamke vile vile ni mchunga kwenye nyumba ya mumewe. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na ataulizwa siku ya Kiyama juu ya kile alichokuwa anakichunga. Fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Qala alayhi salatu wassalam, ma min 'abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna. Hakuna kiongozi yoyote, hakuna mja yoyote ambaye Allah atampa usimamizi, uongozi kwa idadi yoyote ya watu. Unamuongoza mkeo, watoto wako, yamutu yauma yamutu, mtu huyu akafa siku anakufa, wa huwa ghashun liraiyati, ile hali amewafanyia khiana wale aliokuwa anawasimamia, hajawatendea haki wale aliokuwa anawasimamia. Malipo yake na adhabu yake, harama Allahu alayhi aljanna, Allah atamharamishia kuingia peponi. Kwa hiyo tunazungumzia atarbia alislamia, malezi ya Kiislamu, kwa sababu hili ni jukumu letu kidini. Tumepewa jukumu hilo na Allah azza wa jalla, tumebainishiwa jukumu hilo na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo sio jambo la khiari kwamba nikitaka nitalea, nikitaka silei. Madamu wewe ni baba, wewe ni mama, una wajibu na utakwenda kuulizwa yauma alqiyama, je, watoto wako uliwalea malezi ya aina gani? Lakini sababu ya pili ya kuzungumzia malezi ya Kiislamu, fasadu zaman. Hizi zama ambazo tunaishi ndani yake zimeharibika mno. Sauti zimekuwa nyingi, kila mmoja anataka asikike, kila mmoja anataka atoe mwongozo, kila mmoja anataka alee. Na huenda baadhi ya walezi ambao si walezi sahihi wana lugha nzuri za kuwavutia watoto wetu, wana vitu vizuri vya kuwadanganya watoto wetu, wana mambo mazuri ya kuwashawishi watoto wetu, lakini kumbe sio walezi sahihi. Iblis alayhi la'natullahi ta'ala Alipomfuata baba yetu Adam pamoja na mama yetu Hawa, wa huma fil janna, ili awashawishi awatoe ndani ya pepo. Lugha aliyoitumia ni lugha nzuri sana. Kumbe maskini alikuwa anakwenda kuangamileka pabaya, ili ya kukatazwa hatujui. Ule mti ni shajaratul khuldi, yani ukila matunda ya pale utakaa humu milele, hutoki. Na Allah alishawaambia wala taqraba hadhihi shajara, huu mti msiukaribie, matunda ya mti huu msile. Shetani akaja pale pale kwa lugha nzuri. Binadamu anapokuwa kwenye raha hapendi ile raha ikatike. Kwa hiyo wameingia peponi, wakaona burudani za peponi, anakuja Ibilisi kama mkongwe wa zamani, yupo pale kabla ya Adam kuumbwa. Adam umekatazwa kula pale kwa sababu ukila hutotoka humu, na mpango wa Mungu wakutoe. Sasa maamuzi kichwani, kama unataka utoke usile, kama unataka ubaki kula pale utabaki. Baada ya kula nini kilitokea? Ndio hivi tuko Iringa hapa. Si tuko Iringa hapa sasa tunapambana na milima. Maisha hayaeleweki, tunakwenda au tunarudi. Yamkini tungekuwa Firdausi huko. Sidhani kama kuna mihadhara kama hii, lakini hayo yote ni makadiri ya Allah Azza wa Jalla. Alhasil, lugha aliyoitumia Iblis kumshawishi baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Sasa leo wafuasi wa Iblis wana lugha nzuri kama hizo, lakini lengo lao kiuhalisia ni kutaka kuiharibu jamii ya Kiislamu. Kwa hiyo wakati ambao Muislamu unatakiwa kuwa makini sana, wengi sana mtaani wana lugha nzuri sana za kukushawishi, ukijisahau umekipoteza kizazi, umeipoteza jamii. Kwa hiyo kuharibika kwa zama kunatengeneza uzito katika kuyazungumzia malezi ya Kiislamu. Lakini sababu ya tatu, ili nisonge mbele, tamayuz, udharura wa sisi Waislamu kuwa tofauti na wengine wote. Muislamu unatakiwa kuwa tofauti kwenye mambo yako na yule ambaye si Muislamu, kwa mwongozo wa Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jamani, leo tunaishi katika zama ambazo kijana wa kiume kuwa na girlfriend sana tena sana sana, kiasi ya kwamba mpaka wazazi wa Kiislamu, baba akiona kijana wake wa kiume hajaleta, huyu kijana kweli hata mbona hamna hata kesi, hajafumaniwa huko migombani, ikatokea purukushani, wazazi wanapata wasiwasi kwa huyu mzima, wazazi wanapata wasiwasi kwa huyu mzima. Sasa unywaji wa viduku ni unywaji wetu. Kuna tofauti gani wewe kijana wa Kiislamu uliyenyoa kiduku na yule ambaye kwenye hili? Kwa sababu wewe Mtume alayhi salatu wassalam amekukataza alqaza, wa huwa an tahliqa ba'd sha'ri rasik wa tatruka alba'd, kunyoa baadhi ya nywele kwenye kichwa chako ukaacha nyingine. Hii haram, haifai. Au unaweza ukasema makruhu, useme utakavyosema, lakini kuna katazo la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo binti wa Kiislamu inawezekana marafiki zake wakamshangaa, bado binti kabisa mbichi, hujaolewa, huna mchumba, wewe kila uchao maniqabu maniqabu, na wewe nani atakuona aone uzuri wako? Waambie hivi ndivyo alivyo maelekezo ya dini yangu, lazima niwe tofauti na wewe ambaye huna muongozo. Kwa hiyo tunapozungumzia malezi ya Kiislamu tutafikia kwenye yale maisha ya kuwa tofauti na wengine ambao hawana miongozo. Jamani, sisi ni matajiri wa kila kitu. Dini yetu hii imekamilika kwenye kila kitu, kiasi ya kwamba hata unapojisaidia anayekuona anajua huyu anajisaidia Kiislamu, huyu Muislamu huyu, mpaka kwenye kujisaidia. Ndivyo ama sivyo? Salman al-Farisi, Mayahudi siku moja walimwambia katika lugha ya kejeli, laqad allamakum nabiyukum kulla shay hatta alqiraa, nyinyi watu wa ajabu, mtume wenu amewafundisha kila kitu mpaka namna ya kujisaidia. Kama vile walikuwa wanataka kumkejeli kwamba nyinyi hamjielewi, mnafundishwa kila kitu mpaka kujisaidia. Akasema naam, mtume wetu ametufundisha kwamba tunapojisaidia Tusikielekee qibla wala tusikipe mgongo qibla, ima tuelekee mashariki au tuelekee magharibi. Sasa hii dini inayofundisha namna ya wewe kujisaidia itakuwa imekosa kweli mafundisho ya malezi na jinsi ya kusimamia makuzi ya watoto wetu? Sidhani. Hizi sababu tatu zinatengeneza umuhimu kwa nini tuzungumzie malezi bora katika Uislamu. Tunaposema malezi tunakusudia nini? Tarbia kwa ujumla, atarbia, malezi maana yake tanshiatul insan, ni kumkuza huyu mwanadamu hatua kwa hatua, nyanja tano, na unaweza hatua kwa hatua, bijamii jawanibihi, kwa kuzingatia nyanja zake zote. Ibtighaa saadati, ni kutafuta maisha mazuri ya dunia na akhira, wifqa almanhaji alislami, kwa mujibu wa mfumo wa Uislamu. Wanazuoni wanataja nyanja takriban tano za kuzingatia katika malezi, na kila moja kati ya hizi tano wewe mlezi unatakiwa kuzizingatia. Aljanibu alawwal, sehemu ya kwanza katika nyanja ambazo za kuzingatia kwenye malezi ya mwanadamu, aljanibu alimani, ni kumlea malezi ya kiimani, kumlea mtoto wako malezi ya kiimani. Hii inaitwa at-tarbiya al-aqadiyya au at-tarbiya al-imaniya. Umlee mtoto wako malezi ya kiimani, umkuze katika makuzi ya kuwa na itikadi sahihi. Muhammad alayhi salatu wasalam, jinsi gani hili alilifanyia kazi kuilea jamii. Salam anafariki, Abdullah ibn Abbas anachezea miaka 13 14 hapo. Inni wa'allimuka kalimat, kuna maneno na kufundisha ya hifadhi. Akamwambia ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah, Allah naye atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah siku zote utamkuta mbele yako. Idha sa'alta fas'alillah, unapoomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, unapotaka msaada taka msaada kwa Allah. Wa'lam anna an-nasa law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay' lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak, ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف. Ukiangalia haya maneno ni mazito sana, unaweza ukasema umri wa Abdullah ibn Abbas na haya maelekezo kama vile havifanani, lakini haya ni malezi ya kiimani ambayo tunamisi sana katika malezi ya at-tarbiya. Lakini angalia wasia wa Luqman kwa mwanawe. Jambo la kwanza aliloanza nalo katika kumuhusia, alimuhusia nini? Ya bunayya shirk billah, ewe mwanangu epuka ushirikina. Katika malezi ya, anamlea katika malezi ya la ilaha illa Allah, hakuna mola apasema. Mfundishe mwanao kuwa mkweli, mfundishe mwanao kuwa mwaminifu, mfundishe mwanao kuacha kusengenya usabasi na kufitirifu, mfundishe mwanao kuacha kusengenya usabasi na kufitiri watu, na kuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jamani, tabia njema ndio pambo la Muislamu. Innamal umamu bil akhlaqi ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Siku zote jamii thamani yake na uwepo wake, siku zote jamii thamani yake na uwepo wake ni kwa mujibu wa maadili yaliyopo katika hiyo jamii. Maadili yakiondoka, hiyo jamii ni kama vile haipo. Kwa hiyo kwenye makuzi ya mwanao zingatia pia upande huo, mfundishe tabia njema. Mtume ametuelekeza, ametuhimiza kuwa wa kweli na akatufundisha tusiwadanganye watoto wetu.
Alifikia kusema ile mtu kumwambia mwanawe njoo uchukue kitu fulani, ile hali hicho kitu hana, yule mtoto akaja kwa nia hiyo, lakini lengo la mzazi labda amtie mkononi amkamate. Mtoto kaja kama vile anapewa kitu fulani. Huo ni uongo, tayari umemdanganya mwanao. Unatoka nyumbani, baba niletee gari, sawa. Baba niletee ndege, nakuletea. Hujaleta si ndege ya angani wala ndege ya barabarani. Wewe mzee muongo. Au unaukataje uongo? Kwa mfano unamwambia kabisa nakuletea gari, lete hiyo gari, na tunajua gari za watoto wanazotaka, lakini umeyasema hayo ili anyamaze. Huu ni uongo. Ndio ile inatokea, unamwambia mwanao fulani anandai, akija mwambie nimetoka. Na watoto watu wanasema malaika maskini, kwa maana hawana dhambi, hawajui uongo. Anakuja mdai wako, babako yupo? Ah, baba yupo, lakini kanambia ukija nikwambie ametoka. Nani mwenye makosa hapa, baba au mwana? Mtoto kasema haki, mashaallah. Ulitakiwa ujifunze kwa nani? Kwa huyo mtoto, wewe baba. Badala ya mtoto kujifunza kwako, inaonekana wewe ndio unatakiwa ujifunze kwa mwanao. Aljanibul khuluqi, tuwalee watoto wetu kwenye tabia nzuri. Lakini sehemu ya tatu ya atarbia ni atarbia aljismia, kumlea au kulea kiwiliwili cha mwanao. Wengi hapa tunafanya vizuri, japo tupo wachache tunaokosea. Malezi yetu sasa hivi asilimia kubwa tumeyaelekeza kwenye kulea mili. Nitawapa kitu kimoja tu kwa uzoefu, wala sio uzoefu wa kazi kubwa sana. Kina mama, nafikiri hata kina baba, mna vituo vya mayatima mnasimamia, si ndio? Watu wengi wanaoleta misaada, wanaleta misaada aina gani? Ha? Chakula. Kama vile hawa watoto tumewakusanya ili tuwalishe tu. Yaani mtu anaona akilisha amefanya kheri kubwa. Sisi Arusha tuna kituo cha mayatima pale, Umu Aisha Orphanage Center. Ukienda store, masha Allah. Hatuwakatazi watu kufanya hivyo, lakini je, malezi yetu yanaishia kwenye kujenga mwili tu? Hii ni sehemu ndogo kati ya sehemu kubwa za kulea. Ukimwambia huyu anayemsaidia yatima, mtoto anahitajia kusoma, ada yake kwa mwaka 300,000, anaweza akakwambia hana, lakini kesho analeta mchele wa 500,000. Kwa nini usitupe ile 300,000 tukamsomesha, alafu 200,000 ukatuletea mchele? Vipaumbele vimekaa ndivyo sivyo katika mitazamo ya jamii kwenye malezi kabisa, kiasi ya kwamba leo ikitokea unamtaabisha mtoto wako kwa ajili ya malezi mengine, malezi mfano ya kiimani, malezi ya kitabia, ikaonekana mwili wake unapata tabu, na wewe ni mtu unayejiweza, yamkini watu wakakulaumu. Niwape mfano ili mnielewe. Mimi naishi hapa, kilomita 1 kutoka hapa kuna shule na school basi inapita hapa hapa, lakini nikaamua mwanangu sasa ili nimkomaze, wacha shule aende kwa miguu. Watu wataandamana kwamba nini unataka kumharibu mtoto? School basi inapita hapa hapa na wewe una uwezo, wacha mtoto apande kwenye basi. Kwa hiyo hawa wanaokushauri wanaangalia tu mtoto wako, kwa sababu wewe una hela, angalau awe na sura ya hela na nyama nyama, amenenepa nenepa, utaonekana ndio umefanya vizuri kwenye malezi. Lakini ukiona mtoto wa tajiri ana mwili mdogo, watu wanapata wasiwasi, huyu baba atakuwa na roho ngumu eh? Watu wanaona hawezi kulea kwa sababu kamnyima kula. Nasalullah salama. Hata kuku hawana mlezi lakini wanakula jamani. Kwa hiyo issue sio kwenye kula katika malezi. Kula ni sehemu ndogo ya tarbia aljismia, kulea huu mwili. Lakini tunapozungumzia tarbia aljismia, wengine pia tunakosea kwenye malezi ya aina hiyo. Mtoto wa kiume anatakiwa akuzwe kiumeume, mtoto wa kike akuzwe kike kike. Ndiyo maana ya malezi ya kimwili. Kwa maana gani? Kuna vikazi vidogo vidogo vinafanana na mtoto wa kiume, mpe mtoto wa kiume. Kuna vikazi vidogo dogo vinafanana na mtoto wa kike, apewe mtoto wa kike, ili ajue haya ndiyo majukumu yangu au mfano wa majukumu yangu hata baadaye.
Na huyu wa kiume pia ajue haya ndio majukumu yangu au ndio mfano wa majukumu yangu hata baadaye. Siku hizi kidogo kuna utofauti, kila mtu anauona huu utofauti. Hawa wanafunzi wanaopanda mabasi ya njano tofauti kabisa na wale wanaokwenda na majembe shuleni. Au hamjaiona hiyo? Huku kwenye majembe unaweza ukasema watu hawako serious kwenye elimu, lakini nahisi wako serious kwenye malezi. Huku kwenye basi nyekundu za njano huku unaweza ukasema wako serious kwenye elimu, lakini kwenye malezi kidogo mtihani. Ndio maana tuna generation mbili tofauti kabisa. Hivi unajua kuna watoto, mtoto anasoma darasa la 7 hawezi kuvuka ile lami pale, sababu basi ya njano inamfuata hadi kwenye geti. Yaani ili avushwe school bus iwe na conductor ambayo itamvusha huyo mtoto wa miaka 10. Sasa angalia watoto wa Senti Kayumba, kitoto cha darasa la pili kinavuka lami 7 mpaka kufika shule, hakijawahi kugongwa. Au hamvionagi nyinyi vilivyochangamka hadi raha yani? Huku kina begi, kina dumu la maji, kina jembe, kina fagio, yaani unakiona hiki kimwamba cha baadaye. Hawa kwetu maskini basi za njano hizi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na kuna shule zenye hizo basi za njano marufuku hata mwalimu kuonekana ana fimbo, too much freedom. Sasa hapa tunalea malezi ya aina gani? At-tarbiya aljismia, kila mtoto apewe majukumu kwa mujibu wa hitajio la mwili wake, walaisa dhakaru kaluntha. Aina ngapi hiyo ya malezi? Ya ngapi? Ya tatu. Ya nne inaitwa at-tarbiya al-aqliya, kulea akili ya mtoto, malezi ya akili. Na malezi ya akili uhitaji wake unatofautiana kwa mujibu wa umri wenyewe. Mfanyie mwanao vitu ambavyo vitakuwa vinakuza akili yake, maarifa yake. Tunapozungumzia malezi ya akili tunazungumzia pamoja na elimu. Tunapozungumzia malezi ya akili ni pamoja na maarifa mbalimbali ambayo yatamfaa mwanao kwenye mustakbal wa dunia yake na akhira yake. Kina mama mtaniwia radhi, wale ambao Allah kawajalia maisha mepesi kati yenu, una mtoto wa form 4 umemwekea mfanyakazi anamfulia nguo, anampikia chakula, unalea au unafuga? Binti kabakisha miaka 2 kuolewa, anafuliwa, hajui kupika hata chai, yani hata mimi namshinda. Jamani, si wapo hawa? Kwa sababu kwao kuna kila kitu, viatu anasafishiwa, hadi nguo za ndani anasafishiwa, kitanda anatandikiwa. Huyu ataolewa na nani? Nani atakuja kuandaa na kufanya usafi kwenye bedroom yake? Nani atamsafishia nguo zake za ndani? Yupo kweli? Sababu kuna vitu hata ukiwa na starehe namna gani lazima uvifanye mwenyewe, ndio utaweza kusimamia ndoa yako. Otherwise mfanyakazi anakuwa wife material kuliko wewe mtoto wa tajiri. Sisi wanaume tuko hivyo, kama mfanyakazi ndo anafanya usafi, ndo anaandaa chakula, ndo anawaamsha watoto, huyu ndo mke huyu. Wewe kilaza mwenzangu wa nini? Yeye nihudumie mke, nihudumie na mfanyakazi, mimi naeka 2 in 1. Huyo huyo mke, huyo huyo mama wa nyumbani. Lakini hii ni aina ya malezi ambayo tunawalea watoto wetu. At-tarbiya al-aqliya, hatujawapa hata yale maarifa madogo madogo ambayo yatawasaidia baadaye kwenye maisha yao. Yamkini akaolewa na mtu mwenye uwezo, lakini yamkini akaolewa na mtu tu ambaye imetokea Allah ameandika wamependana, ndio hivyo. Sasa lazima umpe malezi huyu binti yako ambayo yatamsaidia kweli, yatamuandaa awe mama bora wa baadaye. Ukija kwa watoto wa kiume nao tuna balaa mfano wa hizo. Jamani, leo si kawaida kwa watu wenye wasaa, ana watoto wake wawili watatu, au watu wanakuaga hawana watoto wengi, watu wenye maisha mazuri eh?
Huwa hawana watoto wengi. Sio bahati mbaya, ni makusudi yani. Na katika watu wanaogopa maisha ni wenye maisha. Hii formula sijui imekaaje yani. Unaweza ukaona mgorofa ndani kuna mke, mume na watoto wawili na mbwa na kasuku kwa ajili ya kuwafurahisha. Naam, inawezekana Allah amekujalia hao watoto wawili. Kama umejaliwa hivyo alhamdulillah. Lakini mwingine kwa maksudi kabisa, mimi watoto wawili wananitosha. Hivi ushaika hakiba, nani atakuwa kichaa kati ya hao wawili? Maana hawa vichaa wa barabarani hakuna aliyeamua kwamba mimi nazaa kichaa. Mtu amezaa amekuta ana kichaa tu. Kwa hiyo umejiwekea huo mpango, nani atakufa kabla yako katika watoto wako? Nani atakuwa muokota matakataka huku barabarani? Kwa hiyo kama Allah amekupa kizazi hao wawili, basi hao wawili tu. Kwa hiyo shahidi, utakuta mtu ana uwezo wake, watoto wake wawili watatu, kila mtoto na chumba chake. Chumbani mtoto ana flat screen inchi 54 sio 55. Ameunganishiwa wifi. Ana simu kubwa. Akiingia ndani huyo mtoto, hata wewe baba marufuku kuingia isipokuwa baada ya kuodisha. Anaweza kumwambia subiri kidogo dadi, wenyewe wanaitana dadi. Life hii mara nyingine inatuharibia ulezi. Haina maana watu wasienjoy, lakini wakati huo huo jua kuwa unalea. Huyu mwanao itafika wakati atatoka hapa. Maisha ya kupambana mtaani atayaweza? Mtoto wa kiume hawezi kushika hata jembe jamani. Ukimwekea ngazi apande juu ya bati, hawezi kupanda ngazi. Huyu ataweza nini jamani baadaye? Allah tunusuru, si anaweza akawa mke wa mtu baadaye huyu? Akikosa zile raha alizokuwa anapata kwako, akakutana na mtu wa kumtapeli, haolewi? Haolewi? Haolewa. Allah tuhifadhi. Naam, kila kitu ni kwa mpango wa Allah, lakini wewe mzazi chukua tahadhari mapema. Atarbia al-aqliya, mpe mwanao maarifa ya maisha ya kujitegemea baadaye. Usimlee akawa kubweteka bweteka tu, anajua kila kitu kipo. Haya maisha yanabadilika, leo ni hivi, kesho ni vile. Aljanibu alkhamis, upande wa tano wa tarbia inaitwa at-tarbia al-ijtimaiya, malezi ya kijamii. Wewe na mimi ni sehemu katika jamii tunayoishi. Kwa hiyo ni lazima tuwalee watoto wetu wanachanganyika vipi na jamii iliyowazunguka, wanaishi vipi na jamii iliyowazunguka. Mtume akatufundisha tuishi kwa wema na majirani zetu. Mazala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Hizi ndio sehemu tano zinaitwa aljawanibu at-tarbiya. Kwa hiyo tukirudi kwenye malezi, ni tanshiatul insani shay'an fa shay'a, ni kumkuza mwanadamu hatua kwa hatua, bijamii jawanibihi, kwa nyanja zake zote. Ndio hizi tulizozitaja. Tumetaja ngapi? Tano. Wewe unaweza ukaongeza. Kwenye kulea kuna vitu vitatu muhimu sana, inaitwa rakaiz al-amaliya at-tarbawiya, kama vile misingi au nguzo kwenye mchakato mzima wa kimalezi. Nguzo ya kwanza almurabbi, ni huyu mlezi mwenyewe. Sasa baba analea, mama analea, mwalimu analea, khatibu au imamu wa msikiti naye pia analea. Lakini sana sana tunapozungumza malezi tunabaki tu kwa baba na mama na wale walezi wanaosimamia watoto kwa ujumla. Tusiende mbali hivyo, japo yote haya yanaingia katika malezi. Nguzo ya kwanza almurabbi, mlezi. Huyu mlezi anatakiwa awe na sifa tano ili awe mlezi bora. Zingatia hizo. Sifa ya kwanza, ikhlasu niyya, kuitakasa nia yako kwenye malezi. Kwa nini ikhlasu niyya? Kwa sababu malezi ni ibada. Malezi ni ibada. Lengo lako la kulea nini? Ili upate mtoto bora mwenye maadili mema. Jamani, hii ibada au sio ibada? Kama Allah atajalia mtoto wako atakuwa mwema, Kupitia malezi yako ni khairi kubwa sana inda Allah. Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, la an yuhda bika rajulun wahid au la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Allah kukupa taufiki ukamuongoza mtu mmoja ni bora kwako kuliko kupewa ngamia mwekundu, mnyama wa thamani mno. Baba, mama, una watoto wawili, watoto watatu, hii ni ibada. Pambana katika ibada hii, lakini kwa nia safi, ukijua kwamba hii ni ibada. Wewe mwalimu uliopo madrasa, umekabidhiwa watoto, unawalea, haya malezi ni ibada. Kuna baadhi ya vitu tumepewa fursa, lakini tunajinyima fursa kwa sababu ya nia zetu. Wewe mwenyekiti sijui serikali za mtaa, wewe sijui mjumbe, wewe sijui diwani, wewe sijui mkuu wa mkoa, wewe labda mbunge, wewe waziri, unakwenda mpaka kwa rais. Kuna vitu unavifanya ni sehemu ya majukumu yako na vinaleta tija nzuri kwa jamii. Hebu tengeneza nia yako kidogo, uwe unafanya pia kwa ajili ya Allah. Umepata thawabu hupati? Wanatuchimbia visima maskini hawa, wanatujengea na barabara, wanatutengenezea miundombinu mizuri, lakini inawezekana nia ni kurudi tena kwenye uongozi. Kwa hiyo ukirudi ushapata malipo yako. Hebu expand hii nia iwe ni pamoja na kupata radhi za Allah azza wa jalla. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya almurabbi ni ikhlasu an-niyya, ni kuitakasa nia. Muhimu sana hii tuzingatie. Sifa ya pili ni alilmu, kuwa na maarifa angalau yatakayokupa misingi ya malezi bora. Nini kitafaa kwenye kumlea mtoto wako, nini hakifai, nini kiepuke, nini kiendee. Na mwishoni tutakuja kuona wanazuoni wameandika vitabu mbalimbali ambavyo vinaweza kukusaidia wewe mzazi ukajifunza namna gani utapata mazingatio kwenye malezi ya kumlea mwanao. Tunapozungumzia alilmu, kuna ile ilmu inayochukuliwa kwenye vitabu, alafu kuna ile alilmu taklidi, yani ule ustaarabu tu wa watu ambao wamerithishana hivyo kwamba watu wanalea hivi na matunda yakaonekana mazuri. Hilo pia ni jambo zuri. Kuna malezi sisi wametulea wazee wetu, na nafikiri wengi mmeelewa hayo malezi. Wakati huo laisa alaikum junahun an taakulu jamia. Sasa hivi tunakula ashtata. Kipindi hicho watu wanakula pamoja kwenye sinia. Si mnakumbuka ule utaratibu wa wazee? Ule mnaonaje ule unatengeneza watoto wenye adabu au? Mimi nafikiri ule mzuri kuliko hotpot imekaa juu ya meza. We mgeni hujui watu wala saa ngapi, kila mtu anakuja kachota ameenda bedroom. Unasubiri muda wa kula, maskini wa kijijini, unakuja kushangaa mchana umepita, aliyekula humuoni, kumbe kila mtu amejisevia ameenda kula ndani. Lakini wakati huo wakina Sheikh Abdulsalam kwanza hamli mpaka baba aje. Siku hizi haijulikani baba nani. Kikiiva watoto wameanza kula, na ukifanya masiara baba unakosa. Unakuja kukutana na mboga, unambembeleza mke akusongea hataki ugali. Lakini wakati huo kimepikwa chakula cha usiku na kilikuwa hakiliwi baada al-isha, ni baada al-maghribi. Mzee yuko kwenye kahawa, kwenye kijiwe cha kahawa, unakwenda kumuita, na lazima ujue lugha ya kumuitia mzee kwamba baba chakula tayari. Hapana, mambo ya chakula hayasemwi kwenye kijiwe cha kahawa. Kuna wazee wengine wa roho. Kwa hiyo kuna lugha ya kumuitia mzee. Watoto hawana hiyo lugha siku hizi. Hata akiambiwa kamuite babako, asikia baba chakula kinapoa. Mambo ya chakula ya nini huku? Wakati huo tunatumwa, unaambiwa kamuite tu baba chakula tayari. Unasikia ba unaitwa na ma. Baba unaitwa na mama. Mzee anajua hicho ni chakula. Kwa hiyo mzee hainuki moja kwa moja, atapiga hata kikombe kimoja cha kahawa alafu ndo atainuka. Nyinyi nyumbani watoto mnamsubiri huku. Akija mzee mnaizunguka sinia, bakuli la mchuzi liko pale katikati. Nani anaweka mchuzi? Baba ndo anaweka. Siku hizi kila mtu anajiwekea. Baba anaweka mchuzi. Sasa ukutane kitoweo samaki. Kama mzee hajagawa samaki, anaweza akarudi kwenye sufuria yule. Kila mtu anamkimbia samaki. Mwisho wa siku mzee anaweza ndo akawapa hapa.
Na wakati unakula mzee yupo, hiyo hamna. Unachezea kibao hapo hapo. Mimi nakumbuka bana, siku moja tunakula na ami yetu ameshafariki, Allah mrahamu. Tuko na brother yetu mwingine, yule brother bana sijui ilikuwaje akacheua. Ha, ha, ha. Ile kula alikula kofi na akaambiwa kula basi, huna adabu. Kweli unakaa kando na hakuna atakaye kuhurumia, si baba wala si mama. Kwa hiyo ukiangalia ule utaratibu tulikuwa tunasema hawa wazee wana ukoloni, lakini kuna vitu vizuri vilikuwa vinapatikana pale. Sasa hivi kila mtu yuko free. Tunaishi kwenye jamhuri ya Kambare, kila mtu ana sharubu. Kwa hiyo tunapozungumzia alilmu, wewe mzazi uwe na angalau haya maarifa ya taklidi. Wewe umelelewa vipi? Si uko vizuri? Babako wala hakuwa msomi, lakini alikuwa na ile miko, maadili mazuri ambayo na yeye kayapata kwa wazee wake. Angalau na wewe iga hata kidogo, wakati unajiongezea haya maarifa mengine yaliyomo ndani ya nini? Ndani ya vitabu. Sifa ya tatu ya mlezi, at-tatbiqu at-tarbawi. At-tatbiqu at-tarbawi wanasema ni kuishi kimalezi. Kwa maana huyu mtoto wako ambaye unamlea anajifunza kupitia maneno yako, lakini ajifunze zaidi kupitia matendo yako. Yani yale mambo ya kimalezi ambayo unataka haya practice na wewe yaonyeshe kwenye maisha yako. Unataka mtoto awe mswalihina, na wewe kuwa mswalihina. La tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu, usikataze tabia fulani wakati na wewe unaifanya. Wanangu, mimi navuta sigara, lakini sigara hatari sana, mimi sivute sigara. Hawawezi kukuelewa hawa, na kama watakuelewa ni kwa asilimia ndogo. Unachokikataza kwao na wewe katazika nacho, unachowaelekeza wakifanye, madamu una uwezo wa kufanya na wewe kifanye. At-tatbiqu at-tarbawi, at-tarbiya al-amaliya, hii ni kuwalea watoto kwa vitendo vyako. Wanasema watoto hasa wadogo wanaathirika sana na kuona kuliko kusikia. Kuna vitoto hapa vimevaa kanzu, naamini hivyo vitoto vilivyovaa kanzu hata wazee wao watakuwa wamevaa kanzu. Itakuwa kinyume nyume, baba umekula jinsi alafu tukaona mwanao kavaa kanzu, imekuwaje? Japo inawezekana. Kadhalika ukiangalia vibinti vidogodogo hivi vimevaa vishungi, mama zao pia watakuwa wamejistiri. Lakini ngumu kama mama huvai stara eti mtoto apende stara. Lakini akikuona tu jinsi ulivyo, na yeye anaenjoy yani kuwa kama mama yake, na mtoto wa kiume anaenjoy kuwa kama baba yake. At-tatbiqu at-tarbawi, ishi maisha ambayo yatakusaidia katika kuwalea watoto wako. Sifa ngapi? Sifa ya tatu. Sifa ya nne, at-ta'limu bima ta'lam, kuwafunza sasa wale unaowalea kile unachokijua. Unajua hapa kuna hatari, wafunze wanao. Hapa ni salama pia wafunze. Hili linafaa, wafunze. Hili halifai, wafunze. Usiiachie jamii ndio itoe maelekezo kwa watoto wako. Si kila maelekezo ni maelekezo ya sawa, si kila maelekezo ni maelekezo sahihi. Zungumza na mwanao, mwelekeze mwanao, mkanye mwanao billati hiya ahsan, kwa namna ambayo itakuwa ni namna bora zaidi na zaidi. Sifa ya tano na ya mwisho, asabru, kuwa na uvumilivu katika mchakato mzima wa malezi. Mara nyingine unataka kushepu hivi, mtoto anakwenda hivi. Mara nyingine unataka umpitishe hivi, mtoto anakataa. Hayo yapo jamani. Haina maana ukiwa na hizi sifa utafanikiwa kwenye malezi 100%. Hapo ni taufiki ya Allah Azza wa Jalla. Mitume wa Allah waliotufundisha sisi kulea, wamelea wengine watoto wao wamewakatalia, wengine ndugu zao wamewakatalia. Nabiullahi Nuh mtoto wake wa kumzaa kabisa, lingania wewe, lingania tena na tena, mtoto kagoma.
Kagoma kumwamini babake. Hivi mnahisi Nabiullahi Nuh hakuwa na malezi mazuri? Alikuwa na malezi mazuri sana, ni mtume wa Allah. Lakini mwisho wa siku ndio mipango ya Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo lazima uwe na subra katika kuwalea watoto wako, na usichoke kwenye kutoa maelekezo na kwenye kutoa miongozo, kwa sababu malezi sio mchakato wa siku moja mbili. Unaanza kulea kabla ya kuzaa, unaendelea kulea mpaka mtoto anafariki. Kwa sababu wanasema wataalamu wa malezi na maisha ya kijamii, kuna vitu vitatu havikui mbele ya vitu vitatu. Mtoto hakui kwa mzazi wake, atabaki kuwa ni nani? Ni mtoto. Lakini raia hakui kwa kiongozi wake, hata kama kiongozi ni mkubwa, yani hata kama wewe ni mkubwa kwa kiongozi, lakini utamuita mheshimiwa tu. Na mwanafunzi hakui kwa mwalimu wake, yule aliyekufundisha alif ba, hata kama utasoma kumzidi,
Kuna siku utakuja kuita huyu mwanafunzi wangu, au atabaki kuwa mwalimu wako? Mwalimu hata kama umemzidi elimu, lakini madamu kuna siku alikufundisha, ataendelea kuwa ni mwalimu wako. Asabru, kuwa na subra ni muhimu sana katika mchakato mzima wa malezi. Hii ni nguzo ya kwanza katika nguzo za malezi, almurabbi, mlezi. Nguzo ya pili, almutarabbi, ni yule anaelelewa. Sasa huyu anaelelewa, tunatakiwa tuzingatie vitu vitatu kwake ili tumlee vizuri.
Haya nayasema jamani, nitakuja kuyauliza kwa hizi namba kabisa. Huyu anaelelewa, tuzingatie vitu vitatu ili tumlee vizuri. Kitu cha kwanza, asinu, umri wake. Mahitaji ya mtoto yanatofautiana kwa mujibu wa umri alionao. Wabaligh, malezi yake ni tofauti na yule wa chini ya baligh. Ni muhimu sana hilo. Kuna kitu wataalamu wa malezi wanaita atarbia aljinsia. Atarbia aljinsia ni kumpa malezi mwanao kwa mujibu wa hitajio la makuzi ya mwili wake, kwamba unajua hivi sasa huyu akipata vishawishi fulani vinaweza vikamharibu, unampa tahadhari mapema. Hivi sasa huyu si wa vitu fulani, hebu muache kwanza, usimpe dozi ambayo si dozi yake. Sasa haya malezi yanakosekana sana kwa wazazi wetu. Unakuta mtoto wa kiume mpaka anafikia kuoa hajui anaenda kufanya nini. Ni mambo tu anayoona kwenye mtandao, anawasikia marafiki, wewe baba, kwa nini hujampa zile nukta muhimu kwenye yale makuzi yake? Unajua sasa huyu miaka 20, miaka 15, miaka 10, kote huko si umepita. Unajua changamoto, mfunze mwanao pamoja na tahadhari kubwa, usije ukamharibu. Tunakutana nao jamani, mtu miaka 20 anakabidhiwa mke, ndio anakuja kuuliza, kwa hiyo kinachofuata ni nini? Wewe kinachofuata ni nini? Nani alikuposea wewe? Unakuja kutuuliza, umeshaozeshwa. Basi ulizia yale madogodogo ambayo huyajui. Naanza na dua gani, nafanyaje? Nasalullah salama. Kwa hiyo mama, kuwa karibu na binti yako, mlee. Baba, kuwa karibu na kijana wako, mlee kwa mujibu wa hitajio la umri wake. Asin, kitu muhimu sana cha kuzingatia. Sasa hivi ukiangalia mitaala ya shule, I'm not sure kiasi gani wamezingatia hilo. Sababu kuna vitu watoto wanapewa katika umri mdogo sana. Maana sasa hivi mtoto mpaka anamaliza darasa la 6 na baadaye darasa la 7, baadaye la 6, ukiangalia akili yake haijakomaa, sio ya kuelewa. Lakini anaambiwa vitu, mwisho inabidi aje amuulize baba au mama, na ni vitu vizito kidogo. Nafikiri kuna haja hata kwenye kuwasilisha tuone tunawasilisha kwa namna gani. Lakini huu ni mfano kwa upande mwingine kwamba malezi ya aina hii yanahitajika kwa watoto wetu. Kina mama mnajitahidi, sema mnakuwa mmechelewa sana. Angalau mtoto wa kike kabla ya kuolewa atatafutiwa kungwi wa kisalafi, amfunze mawili matatu, kwamba mume ishi naye hivi, fanya hivi, fanya vile. Kungwi wa kisalafi.
Tuelewane kwenye hiyo nukta, eh? Kungwi wa kisalafi, sio wale masingomadha ambao ndoa zao zimewashinda alafu ndo wanakwenda kuwa makungwi. Atamfundisha nini binti huyu? Labda imetokea ajali, kafiwa, kaachika kwa ukorofi wa mume, lakini kungwi mwenyewe hata kindoa, alafu ndo anakwenda kutoa mafunzo ya kuharibu ndoa. Kwa hiyo kina mama angalau wanajitahidi. Kwa upande wa wanaume, sijui Sheikh Qahtani, sisi tuna juhudi gani huko zaidi ya nasaha ambazo Sheikh atazitoa siku ya ndoa? Majukumu ya familia ni yako, mtunze mkeo. Yaani tunatoa nasaha wakati ambao tunajua 99% wale hawatuelewi muda ule, akili zao ziko sehemu nyingine kabisa. Sisi tuko Makka, wao wako Taif, lakini ndio muda ambao tunasema maskini, angalau tulitakiwa tuwe na utaratibu hata kwa kuchelewa. Kwa hatua hii kijana anaelekea kwenye ndoa, basi angalau pewe na mpango. Baadhi ya nchi mashaallah, binti huwezi kuolewa na kijana huwezi kuoa kama huna certificate ya kumaliza kozi maalum kwa ajili ya kuandaa wanandoa. Baadhi ya nchi wana utaratibu huo. Vijana na wasichana wanakuwa na kozi almost miezi 3 au chini ya hapo kidogo au zaidi ya hapo kidogo, na ukimaliza unapewa cheti. Ili uwe na sifa ya kuwa mume lazima uwe na hicho cheti. Ili uwe na sifa ya kuwa mke kadhalika lazima uwe na hicho cheti. Almuhim as-sinni, wewe mlezi zingatia umri wa mwanao, umri huu anahitajia malezi ya aina gani. Lakini jambo la pili la kuzingatia kwa yule ambaye unamlea, alkafaatu walqudrat, uwezo wake alionao. Sababu inawezekana umri ndio huo huo, lakini uwezo wa huyu ni tofauti na yule. Hii karatasi nilikipataje? Kama nikikunja kunja nikakaribia kukitupa.
Hii ni ya zamani,
Hii ya zamani itakuwa. Hebu ifungue shekhi wangu.
hii ya zamani, hii ni ya zamani.
Hii ya zamani naomba mpya. Kuna bwana mmoja alipewa jukumu la kuchinja. Akaambiwa, wewe Muislamu? Eh, mimi Muislamu. Kwenye kuchinja unasemaje? Nasema bismillah. Kumbe alikaririshwa ile bismillah bana. Kaletewa mbuzi kama 50 pale. Mbuzi wa kwanza bismillah, Allahu akbar, kaika kando. Mbuzi wa pili bismillah, kaisahau maskini. Akasema tu kama saa zile. Sasa hii ndo kama naomba changu. Tayib, alqudrat wal kafaat. Jambo la pili la kuzingatia ni uwezo wa huyu mtoto wako. Inawezekana umri ndio huo, lakini labda huyu ana akili nyingi zaidi kuliko mwingine mwenye akili ya wastani, au mwingine ana akili dhaifu. Pia hilo lizingatie. Dozi ya huyu itakuwa ni tofauti na dozi ya huyu. Una watoto wawili wote wamepewa homework. Kuna mmoja mashallah smart, unasema hapa nataka robo saa, kila mtu kamaliza ameenda kulala. Kuna huyu wa robo saa kweli anamaliza, kuna mwingine labda mpaka nusu saa ndo amalize. Kweli utakuwa hujawatendea haki. Lakini jambo la tatu la kuzingatia imekuwaje tena? Aljinsu ni jinsia ya mtoto. Mahitaji ya mtoto wa kike ni tofauti na mahitaji ya mtoto wa kiume. Hii ni nguzo ya pili. Nguzo ya kwanza tumesema almurabbi, mlezi. Nguzo ya pili almutarabbi, yule anayelelewa. Nguzo ya tatu ni misingi ya kulea. Misingi ya kulea. Sidhani kama nina muda mwingi sana.
Bado dakika 15.
Sheikh, bado dakika ngapi? Kikaratasi kweli kilikuwa kisomeki, sio utani. Nilikifinyanga finyanga sana. Misingi ya kulea. Misingi ya kulea, labda nitaje misingi miwili mitatu kwa haraka haraka ili nimalizie nukta ya mwisho. Kwenye misingi ya kulea zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, at-tadarruju. At-tadarruju ni kule kwenda hatua kwa hatua, tanshiatul insani shay'an fa shay'a. Hata unapotaka kufikisha ujumbe fulani mzito, usiumwage kama ulivyo.
Malezi ni mchakato, unatakiwa uende hatua kwa hatua. Unajua huyu mtoto wangu hili zima haliwezi, unammegea pole pole. Ndio maana hata sheria hii wakati inateremka haikuteremka kwa mkupuo pop, watu wengeshindwa na wengeikimbia. Ndio maana anasema Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kana awwal ma nazala suratun min al-mufassal fiha dhikru al-jannati wan-nar falamma thaba an-nasu ila al-islam nazala al-halal wal-haram. Sura za mwanzo mwanzo kuteremka ni zile fupi fupi, kuna habari za pepo, habari za moto. Watu walipokolea sasa kwenye Uislamu ndio yakateremka mambo ya halali na haramu. Walau kana awwalu shay'in nazala la tashrabu al-khamra laqalu la nad'u
Kalam at-tadarruju. Kwa hiyo hata wewe unaelea mtoto wako, haiwezekani uone mabadiliko ndani ya siku moja abadan. Ni lazima utoe dozi pole pole. Lakini jambo la pili katika misingi, at-tawjih hasba alwaqi. Mara nyingine unatoa maelekezo kwa mujibu wa tukio. Hayo maelekezo muda huo ndio yataeleweka vizuri sana. At-tawjih hasba alwaqi. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata. Allah. La ilaha illa Allah. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila. Dakika mbili nikimalizia kwa haraka haraka. Msingi wa pili tumeona ni kumlea mtoto kwa mujibu wa matukio. Mara nyingine kuna jambo hujamfunza, inatokea mtoto amefanya, kwako iwe ni fursa ya kumfunza. Umar ibn Abi Salama siku moja anakula na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema kuntu ghulaman fi hijri Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa kanat yadi tatishu fi sahfa. Nilikuwa kijana mimi nalelewa na Mtume alayhi salatu wassalam, na ulaji wangu ulikuwa hauna nidhamu, wa kudokoa dokoa, nikamate huku nikamate huku, mkono wangu unatumbatumba kwenye sinia ya chakula. Mtume wakati nakula naye akaliona hilo, akanambia ya ghulam, ewe kijana, samillah, unapoanza kula sema bismillah, wakul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia, wakul mimma yalika, na kula kile kilichokuelekea kwenye sinia. Kwa hiyo Mtume katoa haya maelekezo baada ya kumuona kijana anakula kwa namna ambayo namna ambayo ndivyo sivyo. Nimalizie na msingi wa tatu kwa haraka haraka, wuduh alhadaf. Kwenye malezi lazima ujue unataka nini. Yaani huyu mtoto unamtaka aweje baadaye? Kwa sababu inawezekana tunayazungumza yote haya, kumbe lengo lako utoe msanii. Kama unataka utoe msanii, hii mada wala haikuhusu, tutakuandalia mada yako. Kama unataka msanii, tunakuandalia mada yako. Lakini mada hii inataka kumwandaa mtoto ambaye atakuwa mwema, mwenye maadili mema insha Allah. Kwa hiyo lazima hilo ulijue kwamba hii pambana yote mwisho wa siku nataraji kuwa na mtoto wa aina hii. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nimesaliwa na kipengele kimoja sasa, japo kinemezwa mezwa sana na huu muhadhara, lakini kwa leo hapa panatosha. Nafikiri mada imeeleweka. Penye ukamilifu ni kwa taufiki ya Allah azza wa jalla, pale palipo na upungufu basi huo niachieni mimi, na Allah amrahamu na amjalie kheri yoyote ambaye atanzawadia aibu zangu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.